Haijapona wanga inakuanga na harufu.
Uko na content gani ya chai, si ndio?
So maybe jamaa aliingiza mjulu.
Wacha nikuulize, uko na content ya chai?
Eh. Yeah.
Mi yangu ni kubadilisha mwanaume na kudanganya watu.
Yeah.
Sasa wachana na mimi.
Umemaliza?
E, hata hiyo mimba hujui kama ilitolewa ama mi ndio nilisema nimetoa. Uliniona nikitoa ball?
Na kumbe kwa hivyo haukuwa na mimba? Eh?
Nikuwe na mimba ya nini? Kobe. Nikuwe na mimba ya kobe mimi.
Kobe.
Maliza nilikwambia Cindy ana, ni mimi nilijua Cindy huyo ana mimba.
Eh? So Cindy, haukuwa na mimba ya Kobe?
Ah, Cindy hakuwa na mimba.
Eh?
Yaani kapok uwuo koda un to ok unyal winjo maber maber.
Ah, huku kwa na okay, ni wakwanyal gine bwana.
Haukuwa na mimba. Ongea tu nyanya kwa Janeko, hana mambo leo. Leo hajakunya konyagi zake.
Wewe ndio nasikia unanichamba, watu wananiambia Malisafi anakuchamba.
Tunafanya Cindy, wacha nikwambie, mimi siwezi kuchama. Tunafanya kitu inaitwa analysis. I'm trying to analyze what's happened on TikTok, which the government of Kenya give me authority license ya kudo so. Unaona? Kufanya analysis.
Mtoto amefanya nini? Mnaniandikia comment section.
Mtoto uliwekwa ile dawa ya kudunga hapa. So inakatakata hiyo mtoto ndani, alafu unadungwa kwa kinembe na French ukivurutwa hizo mabaki ukavurutwa, alafu unapewa dawa ya kuosa tumbo. So mjua after one week vile unaenda kupemunyandus na huu jab this guy ilikuwa inanuka sonde.
So mi ndio topic ama?
Eh?
Am I the topic on all million people in the app?
Tulikuwa nafanya analysis. Eh.
Okay, toa
Unakoa we pia.
vitu kwa meza. Ah, oda mutimo iro kae wiya nowil watu ne wang' angalia moshi.
Mosi nini mbaya nayo?
Moshi moshi nilisahau kufunga gas.
Guy.
Alafu watu 3000 are listening to Cindy. Yani are you people for real, for real? Yani mnanipenda mpaka mnasikiza simu.
Wacha kutusi watu wangu. Mimi napea, mimi na entertain watu bwana. Watu wako na depression huku nikiwa entertain wanasukuma time. Wewe unafikiri kama uko sawa? People have a depression. Let me tell you, Cindy, you can have money, you can have everything, but when you sit down yourself, you think there's something missing in your life. Let me tell you. So when you entertain people, yeah. Tukisengenya wewe, nikisengenya kwa Janeko, niende kwa Nyako, nisengenye nani ajusa Lady Jacqueline. That's how things work. So mimi mkianza, ndio maana napenda Nyakwar, Nyakwar kwa ananga feelings.
Eh, huyu hapa
Maybe ya kule cake zake mjagi mzima. Hiyo kuja kwa naweza kucharaza mpaka asubuhi. Na kwa naweza kucharaza mpaka akamkiza 11.
Ati nikunywe nini Malisafi?
Hiyo cake zako ukikunywa yeah?
Yaani Malisafi mimi ni changa tu nakunywa.
Sometimes unakunywa zaidi. Cindy,
yeah.
unaongea na Joy?
Ah, ah, JJ. Joy ni nani?
Joy ni ule jamaa ule mfupi kama nini? Kama mjulusi ya kuita Kioi.
Nilimblock. Alichagua yule msichana asubuhi.
Eh?
Nilimblock mimi. Sitaki mambo yako.
Alichagua Nina.
Alichagua Nina?
Anisa.
Nina ni nani?
Anita alichagua Anita.
Anisa.
Eh, ule mama huyo mwenye unaita Jusa ndiye alichagua.
Naye amekuwa confused. Sijawahi ona Jusa confused kama hivyo. Huyo mama mmoja amekuwa confused sana.
But unajua alikuwa mpeleke majuu.
Lakini umwambia
Mimi niko na mende. Umeona wapi? Mende imepita wapi jamani jamani? Hizi mende haziishi.
Mwelewa Nyakwar gazu lako.
Ah,
We, nimesikia unaambia watu nakooa. Umenipeleka hospitali ama kuna pesa umenitumia niende hospitali nikakataa. Ukishajua mimi ni mgonjwa nakooa and you are a true friend. Mbona usiniambie Nyakwar? Nasikia unakooa, nataka kukupeleka hospitali nimeona una pesa. Unacheka hadi ugonjwa for real.
nilikuwa tu kwa live nikasikia ukiokoroa mazee. So I was nini?
Kama ninakohoa na wewe ni mwanaume, si ungenitibu tu.
I was creating awareness ndio watu wakutibu.
So una create awareness na ugonjwa ya mtu for real.
Eh? What's happened? I hope you are good.
Siko good.
Nyakwar unajua wacha
Sikia, na unataka nikuwe good na mnafaa kunichangia. Bwana amevunjika ako Mombasa. Watu wajakubali unichangie kwa nini? Hadi unapiga kolo nyisi ni ya kolo pimo wii kolo hadi ulishangaa kolo bingani nendwa ni wachangu bana pogo na pesa.
sasa uja accept. Umuja Collins bas hivi ndio alikuwa anataka.
Si ndio? Si Kolo alikuwa anataka ni tuchange pesa nimgawia familia.
Guy, hiyo ndio biashara ya Kolo.
Si ndio kwa maana alikuwa anakuambia aje ati mtu ako hospitali ni bwana Nyakwar Kolo hata jui mali mimi naishingi na nani kwa nyumba yangu. Kolo amenijua 2 years. Nilisikia akiwaambia alinijua 10.
So alikuwa ananiletea hiyo nini haki nimekuwa mjinga siku hizi.
10 kure. Alikuwa anakuletea chai ndio usafi hiyo chai upige hospitali kama kuna shida.
Yaani, Cindy amuelewa nini ba Collins mjana Collins ndio ni amekuwa gonganisha mpaka na Cindy.
Kolesi sitalinigonganisha na Cindy huko Kolesi moja.
Huko Collins.
Na unajua Kolesi anakaa mama mali safi.
Huyu Collins ni mbaya, umejua mimi ananileteaga chai. Huyu Collins ni mbaya by the way, mimi come to notice, I think alikuwa anataka hii mboka iive. Alafu lakini kwa Janeko.
Unaona venye Kingmaster alichanga akamgawia 15,000. Collins aliona siongei na yeye, akajua, akaenda kaongea na neighbors wangu. Ati tunataka kusema kwa social media Nyakwar ameneglect bwana, which is ajui kama ni bwana ama ni nani, mimi sina ring.
Wait, si alisema aliongea na one of the family of the nini, of the husband.
Hakuna family. Nimesikia hadi anasema mimi niko na mother in law. Wapi? Pokna neno kata mother in law kiwanga mimi hata sijui mother in law ni mimi hata nikipata mother in law naweza penda vibaya sana.
Eh. Tumeona sasa ameharibu.
Natoa wapi mother in law? Nasikia hadi alitaja mother in law mwenye hata sijui.
Pole Nyakwar, mimi hiyo sometimes chai ikiingia,
Najua wewe hata una makosa. Juu hata wewe ukipiga simu huko ulijibiwa watu washatibiwa na wakosa.
mimi naye utanielewa. Mimi chai ikiingia huwanga na push.
Kolo ali insist hawajatibiwa, hakuna pesa, si ndio?
Eh. Mimi by the way, the information
Na Kolo akikuja alisema ametoka kwa mkutano na wamama wa estate.
nilipewa by the way, the information nilipewa ulilipa SHA 7000. Ni ukweli, si ndio? 7000 plus hapo ulilipea huyu mtu saa.
Mali safi, mimi nimetuma pesa OC, hata wenye walikuwa na deliver au watu wako watu watatu OC, si hata mtu mmoja, driver na watu wawili wafanyikazi.
Ulilipa SHA. Eh.
Nililipa hadi pesa ya watu kutoka Mombasa waende wapee damu peke yangu.
Ah.
Sasa kenye nasumbua tap tap, Kola kataka mboka hivi.
So, do you talk to Kolo? Umeja mimi niliona hii mboka maybe umeshikana na Kolo ndio hii mboka iive.
Uliza comment section. Niliwaambia mimi hata siku, uliza comment section. Niliwaambia ndio niwaambie Kolo hakuna kuchanga.
I want to tell you something and mufikie Kolo. Kolo asipochunga. Umejua Kolo alipata gari hata siku hizi ashughulike na mambo mingi.
Aliuza shamba kwa nyumbani.
Ya, hiyo naye aliuza shamba naye ni kweli.
Eh.
Kolo anaenda kuuza shamba na hiyo gari bado iko on loan.
Gari yake hajamalizia.
Hajamalizia. So alafu saa hii Kolo kazi yake ni kuzura. Kolo tangu anunue gari, Kolo atuli. Akuzura gari.
Alafu Kolo ni mali safi. Ati mimi niko na boyfriend, unatoa unaweka fuel unakuja hadi niko na boyfriend.
Hata sijui bora anunue food. Lakini Kolo, ngoja nikwambie ya kwanza.
Na anakula kama mjinga.
Ambieni Kolo bwana pia. Ai shit.
Mwenye hajarespect hata wake.
I respect bibi yake, alafu pia
Yaani Kola anafuata mwenye anadinya Cindy, kila mwenye anadinya Cindy Kola anaenda. Mwenye anadinya Cindy Kola anaenda.
wacha kudinya Cindy. Sikolo wakati alikuwa kwa Cindy kwa klabu alikuwa anasika paja ya Cindy na wako live.
Mara ngapi anashika Cindy nikiwa hapo? Kwani Cindy anawadanganyanga Kola anamshikanga kuma. Nimewahi hivi na macho na Cindy akasema. Sema hii dara Cindy, kuna siku alikuwa anataka Cindy ampe 10,000 anaenda Mtombe. Ulizeni Cindy kama ya kwa anadanganya.
Nasikia si anaombaga Cindy pesa. Cindy aliniambia anamuombaga pesa.
Anamwombaga mara mingi.
Guy. Na huyu wanaume.
Alafu analeta mambo yangu. Unajua kwa nini alikuwa analeta mambo yangu kwa social media? Ndio mnichangie nimgawie. Akaona mimi simtaki na tuelewa na yeye. Juu alienda akachukua neighbors wangu. Imagine Kola anagonga door to door, anamwambia Nyakwaru alienda Mombasa. Unajua sasa hii kwa ana
Wait a minute. Wakati ulikuwa Mombasa kwa Kolo alikuwa anaenda kwa jideba zako kuchunguza.
kwa jirani imagine mali safi.
Guy, who is this kind of man?
Hata hii story ya mtu nimewacha huko. Si aleta majirani akamwambia naenda kusema kwa social media, hataki kwenda Mombasa kusaidiana.
Mimi the information nilipewa, niliambiwa mtu nini mgonjwa sasa tibiwa, na nikaambiwa ulilipa SHA, which is ulifanya mzuri, ulilipa SHA 7000 plus.
Nikamuuliza
Umeona? Siku hizi watu wanatibiwa na SHA guys. Ndio kwa leo because you did your part. Maybe Sometimes huyo mtu alikuwa anakupea mnyanduzi poa. Unaelewa?
Juu wewe mwenye unapeana mnyanduzi poa umefika wapi?
Mimi hapa naweza kutekenya na hiyo kadoo. Naweza kutekenya walai.
Utekenye na
Naweza kutekenya. Nyakwar, nikuulize. Kama mlikuwa nakula mchele na maragwe na bebu wako na unatumia kijiko moja. Nataka mnisikie kwa makini. For example, ulikuwa unakula mchele na maragwe na unatumia kijiko moja kwa sahani moja. Bahati mbaya kijiko imeanguka chini. Nani hapa aregeze kijiko ndani ya chakula? Bwana au bibi?
Si mlikuwa mna kutuseme example, mimi na wewe tunakula kwa sahani moja.
Si hata mimi na wewe, bwana na bibi.
Bwana na bibi ni example, kama mimi na wewe example.
Wacha
Unajua Malisafi, Kolo amekuwa too much in people business.
Wacha nikusomee vile alikuwa anaongea. I think ninaona hiyo record sahi. Sikia.
Wacha nikwambie, na mtu asione vibaya, sawa? Mtu asione vibaya. Malisafi, let me be open. Mungu kama nadanganya, Mungu anipige radi. Malisafi, bwana Nyakwar Janeko anaumia kwa hospitali. Nyakwar hataki huyo mwanaume. Nyakwar anajaribu kusideline mwanaume mpaka tangu bwana aende hospitali apate accident. Ameona bwana mara moja hivi hiyo siku. Sawa sawa. Hiyo siku ndio aliona bwana mara moja hivi. Sasa mimi nilikuja hapa nikamwambia umpigie umwambie what is wrong, because the truth is bwana anaumia. Si ati tunataka mchango. Bwana anaumia. Sawa sawa.
Umeona mtu akishajitetea, anataka mchango.
Haya. Alafu sikia venye anasema Malisafi bullet akanidiscuss na hao.
Ala.
Kitambo venye alikuwa anaongea hapo, alikuwa ametoka kwa mama akaweka group of wamama wa Kayole, akanidiscuss na akakuja live.
Anafanya
Hata before kuja.
What's happening, guys? What's happening? Amefanya nini? Amedisconnectiwa? Eh? Eh? Hebu tafuteni Kola kuja aseme part yake. Amefanya nini? Amedisconnectiwa? Akaunti yake imeenda? Eh? Amefanya nini jameni? Kolo amemreport. Kwani Kolo amemreport Charlie? That's it, guy. That's it. Kolo amemreport. That's it, guys. That's it. That's it. That's very it. Hebu acha nimpigie.
Hi. Hi. Hi.
Baada Malisafi.
Salamu ni moja.
Ah?
Salamu ni moja.
Oh.
Wacha nimuulize nini baba.
Munifollow.
Hello, kwa hivyo umedisconnectiwa?
Wacha nikuje na hiyo ingine.
Haya. Unasema aje wewe?
Nilikuwa nakusalimia tu.
Niambie.
Naambia watu wanifollow nifike 1K.
Sura kama mafia githeri. Niko kwa muri ya chai, alafu naniletea upuzi kama hiyo. Time tuko na mood ya chai guys, to respect this. Unakuja na hiyo sura yako kama mafia githeri hapo.
Ndiye anapiga hiki nini yote anatuwatch, ni yeye anaripoti.
Nimeona the owner of America amejoin hapa. Huyu anaitwa Dana Rose.
The only
The owner of America, yeye anaitwa Dana Rose aka Kapunye. Rafiki yangu. Gota. Huyu anaitwa the owner of the America. Anaitwa brand sio brand America brand ambassador. Huyu anaitwa Dana Rose aka Kapunye. I love that my friend. God.
amefanya nini?
Nampenda, napenda swag zake, napenda vibe za Dana Rose hata kama sometimes namchamba. I normally like vibe ya Dana Rose. Si ati tunamchukia. Sometimes Dana Rose Kapunye. Sometimes nakosa tu content ndio maana utajipata nimekuchamba. Hiyo inaitwa Lazima mtu anaenda America, lazima Dana Rose apige signature.
Yeah.
Hiyo bwana kwambie Dana Rose ako na kampuni mengi. Yeye ni the owner of America, the owner of Citizen TV, director of criminal investigation ya Kenya Police in Kenya. Dana Rose ako na mambo mengi. Dana Rose inakuanga the owner of America. Sikia, Dana Rose ako na brand ambassador mingi sana. The owner of America, the owner of Citizen TV, the owner of Children Department in Kenya, the owner of the Kapunye Gota. I like the way you are principle. Lakini ni rafiki yangu, tabia nakosa tu content, ndio maana unastuka nimemcharaza. Dana Rose ni rafiki yangu.
Lakini wewe na yeye mnapendananga. Na Dana unajua anaongeanga ukweli.
She's very smart woman by the way. See, by the way, hata kama tunachara sana, she's very smart woman. Juu sasa sometimes tukikaa side moja chai hakunaga TikTok. Umejua ukitaka kwa TikTok mimi najua simnyenja kwa yeye wewe mwenyewe nimetoka TikTok wapi? Umeona ile wakati nilikuwa kwa Nyako, tulikuwa kwa Nyako hivi rafiki. Niliona tu tukue enemy ndio TikTok ikue tamu. Umeona? So Kapunye, si ati sikupendi.
Ukweli mimi na Nyako.
I salute you. Mimi nakupenda by the way. Sometimes wacha nikwambie kwa jende, mimi hata vile nakumention ujue nakupenda.
Ah, mimi naye unanichukia, acha kudanganya watu. Mimi naye unanichukia.
Mimi mtu nachukia Nyakwar Janeko, mtu nachukia hata siwezi mention. Nikwambie nimechukia nani kwa hii app? Italeta mambo. Maybe kuna watu wengine wanamsupport watakosa kunisupport.
Na unaweza ambiaje wale Wajaluo wenye wana use Cindy vibaya kwa kudate Cindy all the time?
Cindy naye malaya itakuwa tu malaya, hatufanye nini? Wacha nikwambie nguruwe hata uoge uose aje atarudi hapo kwa matope. Cindy ni nguruwe.
Lakini mimi sioni kama Cindy ndio nguruwe. Hao wanaume mbona pia wanaenda kwake?
Wacha nikwambie huyu mtu alisema men are dogs. Men are dogs kweli.
Si ndio?
Men are dogs. Yaani mpaka kinembe ijapona. Bila Nyakwarusaona vile kinembe imetoa mimba inanukanga.
Kwa hivyo umewahi kudate mtu akatoa mimba ukaona?
Mimi nisatoa mimba. Haujui? Alafu ikatekate hiyo mtoto.
Ai Marcos.
Umeona? Alitumia ile sindano ndio ikatekate hiyo mtoto. Alafu hiyo mtando umejua ile syringe kubwa.
Wanaweka kuku kwa kinembe ya Cindy. Ilikuwa navurutwa hivi.
Na mali safi hizi vitu zote unajua na ukweli, unajua kenye umesema udangani.
Si ndio nasema, si mimi najua hizi vitu.
Inatolanga na syringe.
Niko mimi ni experience.
So mali safi unakuanga na dem kwa hiyo nyumba.
We?
Ushaipea mtu pregnant, si ndio?
Sijawahi. Si mimi nasomanga.
Na umejua aje hiyo kitu ya kuvuruta?
Mimi niko na vitabu mingi. Mimi niko na vitabu mingi, life vitabu. Hizi ni vitabu zote nasoma. Wacha nikuonyeshe. Hizi, wacha let me show you. Nakuwa mimi I'm reading a lot of stuff on my nini time, on my free time.
Mm?
All these books.
Mm.
So these books zinanifundishaga mambo mingi, how to seduce a woman. Do you know the reason why mimi watu tulianza nao TikTok hawako sahii niko? This book saw me how to maintain your nini somewhere, how to be, you got it? Yeah. So Cindy alitumia ile ya, mbona ile ya kudungwa sindano hapo kwa mkono, alafu inapaa some hours or some one day, hiyo sindano, hiyo dawa inakatakata mtoto. So ikisakatakata mtoto, so after some day unaenda kuvuruta ile sindano, ile syringe kubwa unawekwa hapo kwa kinembe yako, unavurutwa hivi vru, vru, vru. Si hata Sandra alitoa mimba imetosana bibi kichwa ya Big Daddy. Sinajua. Sandra pia. So mimi by then I normally read books by the I like reading books sometimes. Niko na books mingi sana. Kama hii imeandikwa ki Spanish. Wanga na nini? Inaandikwa na Kispanish alafu na explain in English hapo. Eh? So I normally read a lot of books. Eh? Ah, hizi mbili ni ya gari. Hizi mbili nilinunua nayo gari. Hizi ni mbili ni ya gari vile gari inatumika, lakini hizo zingine guys, I can't up mtandao tume co-host guys. So ni hiyo kwa sasa.
Lakini mimi sioni kama Cindy ni mbaya au wanaume wanamfuata mbona?
Wacha nikwambie, men using Cindy for fame.
Yeah.
And Cindy, let me tell you, do you know, wacha nikwambie, I want to be free of you. I want to be free of charge. Cindy alichukua King Master. Cindy aligundua, Cindy mwenyewe ananga content. Cindy aliwacha kunyonga lakini amekosa content. So Cindy alitest content ya kukaa na wanaume kwa nyumba kama Don Gray. Iliona inajipa. Si ati Cindy anapenda huyu wanaume.
Ndio kwa maana alikuwa amepeleka huyu jana kwake.
Ndio maana alikuwa na force huyu mtu, mimi niko smart. Ndio maana alikuwa na force hii mtu kuenda kwake. Umeona? Na huyu mtu pia aliona boka yake na majusas itaharibika. Si ati mtu huyo mtu alikuwa anataka kuingia
Kumaanisha wameshawachana.
hata sijui. Ule kwanza alikuwa anajuza confuse, sijui Anisa. Ule naye confuse hata sijui. Ule naye alikokota wapi? Ajuza amekuwa confused. Yule amekaa aje? Yule mzungu aliokota na wheelbarrow akapeleka majuu. Ule amekuwa confused mbele na nyuma, hata hana mbele wala nyuma. Ajusas wanakuanga very bright. Let me tell you, majusas wako very bright. Ajusa ni mtu akiamua kukusupport, they will support you mpaka you end up somewhere. Kama we don't date, kama umdate, wacha nikwambia hao majusas, kama mdate, they can support you mpaka wakuache somewhere you feel good. Umeona? So the problem with Cindy, I want to tell you kwa today. Cindy content ilimleta TikTok ni kunyonga. So kunyonga, Cindy after kustop kunyonga, Cindy aliona content yake ya kuleta wanaume na kuorganize vile watapora TikTokers. So aliona hiyo ndio inamata. So King Master alikuja akarealize, wa hii mboka hata mimi naweza cheza peke yangu. King Master hakuacha Cindy kwa sababu nini? King Master aliacha Cindy because it was supremacy, it had supremacy of, how do you call it? Supremacy of high table. So the supremacy of high table it means what? King Master na Cindy waliona Waliona King Masa aliona anataka kukua juu. So yeye pia aliamua anataka kukua mboka yake. So Cindy after kumaliza kunyonga Nyakwar, Cindy was just trying, umoja kunyonga kwa Cindy ndio ilikuwa na content. So badala aliwacha, so ana content. So amaona huu kuleta wanaume kwake. Kwa Cindy asipoleta wanaume kwake, Cindy atakuwa na hata 30 viewers. Wallahi, that's what I want to tell you. Hebu niambie content ya Cindy ni nini? Lazima tafute wanaume. That's the reason ana fall in love. Umejua nani anatafuta wanaume, ana intimidate, wanapanga how to compare TikTokers.
Kwa hivyo huyu Joe alikuwa anataka kutrend.
Joe alikuwa anataka kutrend na Joe hakuwa anataka kufall in a trap ya Cindy. Joe hakuwa anataka, umeona, wacha nikwambie, juzi hapa nilikuwa na Sabrina. Do you know the issue of Sabrina Samir Anabenta na Sabrina? Do you know who benefit from that drama? Sabrina.
By the way, Sabrina.
It's the Sabrina who benefit. Nani mimi ukongo ya TikTok know this thing work. So Cindy anajiumiza na hii story. Alafu mja hakuna wanaume unaweza kaa nayo bila kukuchapa kuni. So Cindy alimeet this guy. Cindy alimeet this guy exactly hiyo date naenda kumunyandwano. Ana West Fair paka huko. Aenda Munyanduano huko. So Munyanduano after jamba nasikia alifanya Munyanduano moja, sijui aliona kama ni bahari au sijui shida ilikuwa nini. Nasikia alifanya moja peke yake.
Ama aliona ni kikapu.
Eh? Ni kikapu.
Ama aliona ni kikapu.
Sasa wewe kitu imetolewa mimba jana juzi. Umejua zile kutaka kuambia sasa it's also explain for you. Those people wanadunga sindano kukatakata hiyo mtoto. Alafu they use syringe kuvuruka hiyo kwa kinembe, alafu wanavuruta. Kuvuruta, alafu kuvuruta. Kuweka unavuruta. So hata hiyo kinembe sasa kwa bezeni. Alafu wewe wanaume ukienda kuingia utafikiri uko kwa nyama imetoboka. Sasa nyama imetoboka haina ladha. Si uko nyama imetoboka. Umejua nyama imetoboka haina ladha. Eh?
Ati Dr. Tuangla.
Hiyo ni wanaume wanyoko hapa, usaweka mjulusi yako kwa nyama imetoboka. Nyama imetoboka. Nyama imetoboka. So ndio hiyo. Eh?
So ule mwanaume akakimbia.
So Cindy was just trying to attract this man aende kwake ndio waanze ile mboka. Na huyu mwanaume pia aliona nikikaa hapa majusas wangu watafanya nini? Watakosa kumsupport. Na do you know maybe the reason why na majusa nakaa now as a friends. Usaona siku moja uchunguze gifters wangu ni warembo. Yaani msichana sijui anaoga na jik au sijui anaogaga nini. Mtoto ameoga. Sasa wewe Nyakwar Janeko, hebu nikuulize. Na watu tell mimba imetolewa iko na 1 week. Ama ufanye nini? Umeona zile vitu zijatoka yote. Inanuka. Alafu wewe uende uweke mjulusi yako hapo. For the once. Do you think unaweza rudi? Hizo ni tano.
Ni kama aliboeka nayo huyo kijana.
Ya, unaweza boeka nayo. Remember uweke kitu yako kwa kikapu. Alafu pale kikapu ilibeba mbuta. Na ikiwekwa mali mbuta. Unaona ile unaona wakati mboro.
Mi naona Malisafi. Cindy awache wanaume wache kumtumia.
Yeah, when a man do use no, let me tell you, even Cindy using them.
Angetake ile advice Nyako alimpea juzi. Alimwambia achane na wanaume wanamchezea tu.
No, Cindy can't make it without men. Hakuna content Cindy can afford on this app without men. Promise you.
Juu all the time akipata lazima kuwe na kamera.
Hakuna. It's either akuja lielie hapa na siku hizi hata kulia na kupewa gift iliisha. Siku hizi watakuja kugift na roho space. Mambo. Siku hizi watakuja kugift na roho safi. Hii mambo siku hizi kulia iliisha. So aliona hiyo
Umesema sasa unalia unatoka bila money gun.
siku hizi unalia unatoka bila money gun.
At least niweke ngoma hapa. Jana nilidance hapa mazee, nilipata magift.
Jana nilikuwa na ranking 150,000 guy.
Eh, nilidance. Nilidance ile inaitwaga Call it sexy my baby, silly sexy my baba, si sing sang, si sing sang, sang sang sang.
Nasikia unanitusi Malisafi. Nimekufanyia nini?
Nimesema umejua, by the way, si ati nakutusi, nakwambia tu.
Acha kutusi.
Nasema kinembe ijapona, mimba imetolewa na kinembe ijapona, wanga inakuanga na harufu.
Uko na content gani ya chai, si ndio?
So maybe jamaa aliingiza mjulu.
Wacha nikuulize, uko na content ya chai?
Yeah.
Mi yangu ni kubadilisha mwanaume na kudanganya watu.
Yeah.
Sasa wachana na mimi.
Umemaliza?
Hata hiyo mimba hujui kama ilitolewa ama mi ndio nilisema nimetoa. Uliniona nikitoa ball?
Na kumbe kwa hivyo haukuwa na mimba. Eh?
Nikuwe na mimba ya nini? Kobe. Nikuwe na mimba ya kobe. Mimi.
Kobe. Eh?
Malisafi si nilikwambia Cindy ana. Ni mimi nilijua Cindy huyo ana mimba.
So Cindy, haukuwa na mimba ya Kobe?
Ah, Cindy hakuwa na mimba.
Eh?
Yaani kapo kuwuo koda undo ok unyal winjo maber maber.
Ah, huku kwa na okay, ni wakwanyal gini bwana.
Haukuwa na mimba. Ongea tu nyanya kwa Janeko, hana mambo leo. Leo hajakunya konyagi zake.
Wewe ndio nasikia unanichamba, watu wananiambia Malisafi anakuchamba.
Tunafanya Cindy, wacha nikwambie, mimi siwezi kuchama. Tunafanya kitu inaitwa analysis. I'm trying to analyze what's happened on TikTok, which the government of Kenya give me authority license ya kudo so. Unaona? Kufanya analysis.
Mtoto amefanya nini? Mnaniandikia comment section.
Mtoto uliwekwa ile dawa ya kudunga hapa. So inakatakata hiyo mtoto ndani, alafu unadungwa kwa kinembe na French ukivurutwa hizo mabaki ukavurutwa, alafu unapewa dawa ya kuosa tumbo. So mjua after one week vile unaenda kupemunyandus na huu jabda this guy ilikuwa inanuka sonde.
So mi ndio topic ama?
Eh?
Am I the topic on all million people in the app?
Tulikuwa nafanya analysis. Eh.
Je, toa
Unakoa we pia.
vitu kwa meza. Oda muti muiro kai wiya no wil watu ne wang' angalia moshi.
Mosi nini mbaya nayo?
Moshi moshi nilisahau kufunga gas.
Guy.
Alafu watu 3000 are listening to Cindy. Yani are you people for real, for real? Yani mnanipenda mpaka mnasikiza Cindy.
Wacha kutusi watu wangu. Mimi napea, mimi na entertain watu bwana. Watu wako na depression huku nikiwa entertain wanasukuma time. Wewe umefikiri kama uko sawa? People have a depression. Let me tell you, Cindy, you can have money, you can have everything, but when you sit down yourself, you think there's something missing in your life. Let me tell you. So when you entertain people, yeah. Tukisengenya wewe, nikisengenya kwa Janeko, niende kwa Nyako, nisengenye nani ajusa nani, ajusa Lady Jacqueline. That's how things work. So mimi mkianza, ndio maana napenda Nyakwa, Nyakwa kwa ananga feelings.
Huyu
Maybe akule cake zake mjagi mzima. Hiyo Nyakwa anaweza kucharaza mpaka asubuhi. Nyakwa anaweza kucharaza mpaka akamkiza 11.
Ati nikunywe nini Malisafi?
Hiyo cake zako ukikunywa yeah?
Yaani Malisafi mimi ni changa tu nakunywa.
Sometimes unakunywa zaidi. Cindy,
Yeah.
unaongea na Joy?
JJ. Joy ni nani?
Joy ni ule jamaa ule mfupi kama nini, kama mjulusi ya kuita Kioi.
Nilimblock. Alichagua yule msichana asubuhi.
Eh?
Nilimblock mimi. Sitaki mambo yako.
Alichagua Nina.
Alichagua Nina?
Anisa.
Nina ni nani?
Anita alichagua Anita.
Anisa.
Ule mama huyo mwenye unaita Jusa ndiye alichagua.
Naye amekuwa confused. Sijawahi ona Ajusa confused kama hivyo. Huyo mama mmoja amekuwa confused sana.
But unajua alikuwa mpeleke majuu.
Lakini umwambie hawa watu bwana, kuna miaka ukifika utoeni tatu.
Lakini Malisafi saa hizi mtu anamari mtu anataka.
Wacha nikwambie mimi, wacha nikwambie where you find fit peace, marry. Me Ajusa is just a fun name guys. Si hakuna mtu natusi. Ajusa is a fun name ndio ni hata watu wengi hata wajali hiyo story ya Ajusa. Wewe nakutusige Ajusa, kwani wewe ni Ajusa? Ajusa inaanza 57 huko. Wewe si Ajusa, it's just a fun name na make fun of things. Eh?
Ajusa si identity ati Lady Jacqueline ndio unajua ni Ajusa. Lady Jacqueline mtu anakaa majuu, Lady Jacqueline naye ni ng'ombe ingine. Mtu anakaa UK 30 years alafu anakuja kufungua kibanda ya kupata sabuni. Anaenda akajenga nyumba mahali kuna snow. Ai, mahali anaishi peke yake. Ameweka watchman kama 10. Unaona zile zamba inauza 100,000. Zile kubwa inauza 100,000. Unapata samba eka 50.
Kwani Malisafi Lady J arudi majuu tena?
Arudi. Arudi moja ila moja, wacha nikwambie kitu, Lady Jane alifanya makosa wakati akina Meru Prita walikuwa wanasoma nursing, yeye alikuwa anarombosa wazungu.
Ukweli.
Umeja kurombosa wazungu na hiyo pesa. Wacha nikwambie, let me tell you. Ukienda majuu, ukiendelea story ya kurombosa wazungu, umeja watakupea pesa mingi na ujue wazungu kuna miaka ukifika hutawarombosa. Umeona? Nawaambia kweli. So ukienda majuu bana, soma. Wakati kina Meru Prita walikuwa wanasoma, akina Smax walikuwa wanasoma, Lady J alikuwa anafanya nini? Alikuwa anarombosa wazungu. Eh? Kwani bado watu wanatumiaga bed cover ya nini, ya brown. Hiyo ni brown au white? Ndio maana nani alikataa kuingia kwa hiyo nyumba. Uchafu. Mbona anatumia bed cover ya white? Hizo ndio gani? Eh? Ndio maana ukiona mwanaume amestuka kwa mlango akimbie, kuna something ameona. Maybe bed cover. Hizi vitu zilitumia. Mimi niliona mama yangu ndiye alikuwa anatumia kitambo kwa hizi vitanda ya chuma.
Yawa, unajua hii bedsheet ni ngapi? 3500. Hii yenye ya mtoto. Guys, hebu ambie.
Oh, ni bed cover.
Hii ni bed cover yenye iko na juala mpaka ndani. Hii kitu ni 3500.
Iko na juala ndani.
Niambie wewe. Wenye wana
Pole, pole sikujua.
bed cover, I mean Mungu nini? Yawa.
Ha?
Hiyo ni ile inakuanga na juala yenye mtoto hata kikojoa ingi kwa mattress.
Aingi kwa mattress, what do you know?
Kwani mtoto wako ni how old, Cindy? Eh?
Miaka 2.
Alafu umejua nasikia Okoth Madiam, Smaxi, naitwa Okoth Madiam apere dongo ketho guthol mina pondi. Lakini apondi tuoni hospital, apondi kanso mako. Okawuoni ngeni nyathi wa maduong' luongo na pondi. Nyanyanga alikuwa ananiambia Okoth Madiam apere dongo ketho wuoth wuoth mina pondi. Wajaluo ndio wanasikia. Sini naye ako na kijana handsome. That's very handsome. Kwani analala kwa sitting room?
Unataka lale na mi bedroom mama.
Ndio ufanye mnyandusi huko ukiwa una nini?
Good night. Ulale poa.
Unaenda kwa bedroom?
Yeah.
Eh? Fanya hivi Cindy. Umeona hapo kwa nini mfahamu utafutie aache kulala chini kama nyoka. Umtafutie nini? Kitanda.
Kitanda nitaweka wapi kwa hii nyumba?
Au utafute two bedroom.
Ini wacha ngota sasa yudo bungalow adwa dar. Iwe na dwa dar kae nimo.
Na mbona let me tell you, wacha nikwambie code nini?
Ino ot, main out.
Sina nataka kuuliza tu swali, it's very simple, siko. Mbona wewe unakoa?
Hapana,
Downgrade anakoa?
moshi ni moshi, hata nataka kukaa huku.
Nani? Wewe unakoa, Downgrade anakoa, nani? King Master anakoa, Joy pia alikoa leo. What's going on?
Si hata mimi ulisema nakohoa.
Au kuna nini breakout? Eh?
Guys, huru.
Unasema aje Cindy? Cindy sasa mi naona tu nani was the best one.
Nimekuja balcony sasa niambie.
Naona nani was the best one.
Usiniitie jina ya ex, tuheshimiane. Please.
Naona she was the best one. Hmm? What do you think?
Turkana boy was the best by the way.
Turkana boy anamgive sahi sahi Turkana boy ataweza msipa hapo. Amesha kuomba kunini picha ya kinembe. Eh?
Ashaniomba ama ashakula?
Alikula lakini sasa hivi tangu arudi saa enda. Sasa nini? Kumbe akisindi wewe. Kumbe Turkana boy hata hakuvunja kitanda.
Nani alivuja?
Tulisema ulikuwa umelitoanisha ndio mboka ive. Sini unjua, wacha nikwambie, ukisa plan hizi mboka, wacha ukuja kusema hapo, watu watakuwa wata nini, hawata nini, hawata come over. Usiwahi kuja nini kusema. Kama mboka ilijipa, ulifake mboka ikajipa, wacha ikae hivyo. Don't come here to say. Sawa? Lakini Cindy wewe ni mrembo. Hebu ona, you look beautiful. Very mindful. Nini unaokota takataka yote? Ni nini mbaya? Hebu niambie. Leo tuongee tu kama brother yako. Umejua eh?
Wewe si unipe huyo mtu wa maana basi.
Tuchukue Don the King. Amebeba gym ako sawa, kuna stamina.
Amebeba gym na labda matako yake mafi na bakianga. But
Ubaya yake, umoja watu wako na matako, wako na matako. Mjulu zimepotea ndani ya tumbo. Hiyo ndio shida.
si kama wewe, kama wewe.
Hey, wacha nikwambie hiyo kadoti yangu inaweza kutekenya mpaka ume na kichwa. Wewe unanichezea. Najua kutekenya. Cindy kupika mwiko. Wacha nikwambie ukitaka kupika ugali usidharau size ya mwiko. Eh? Mwiko isauma kona kona na ugali hivi.
Lakini Cindy alisema alishakukutest. Mbona sasa ndo naongea hapa?
Wachana Cindy, Cindy alikuwa na make content, wachana Cindy.
Nise nyama dhi kucho. Yaani reject ni nyama mandi twin, lakini unajua romance.
Wapi?
Malisafi, mbona unakatanga na Cindy anasemanga ukweli na hizi danganya?
Nimejua Roma. Wallahi mimi na ni uongo, Cindy hiyo nayo
Ni nyame. Cindy anasemanga ukweli.
Ona, Malisafi no nyama kapok nang'era e TikTok.
ni uongo.
Malisafi ulimdinya. Na mbona unakatanga?
Wapi? Wapi?
Runda.
Wewe wacha nikwambie wasichana wenye wako hapa. Mumu umesaina mnyandusi alafu sahau na vile mali ulinyandusiwa.
Mi nikionanga King Master nione Malisafi Don Gray pamoja. Nasema aki hizi maumbo ashaini dinya.
Ati? Ah, sisi wacha kuniwekelea. Mimi naona niwekelea. Hmm?
Nikiwaonanga pamoja nasema hizi tu ni ex. Sasa tena muweke nani anaitwa King Joe.
Eh? Ah, mimi naye wacha kuniwekelea.
Mko watu wanne.
Mimi naye wacha kuniwekelea.
Mpost watu wanne manini wasindi.
Mimi naye wacha kuniwekelea. So what's happened, Cindy? What's happened between you and John? Are you guys break up forever?
Eh, Joe ero mama cha proper.
Ndio alikuwa kwa nini kwa huyo mama hata kwa guest.
Amependa ule mama. Na mbona alikuwa anafanya hivyo kama amempenda?
Si unajua yule ako majuu, Joe lazima atafute kitu akule. Eh,
Naye anakula tu nini manguruwe. Huyo Joe. Si nasikia alikula nani pia? Yule takataka ya Wendo anaitwa nani?
huyo mtu ako na mrija. Unasema nini?
Damria ulisindwa nasikia ulikuwa na si ulisema ulikuwa naweka anatoa, ulikuwa naweka anatoa.
Kuna huyo
Au ilikuwa kikapu.
mtu ako na mrija, wacha nikuambie. Ndio maana anaendesha V8.
Aha.
Eh, wewe endesha hizo manote, wewe unaendesha note, hizo petit.
Mimi naendesha note eh.
Yeah, endesha hizo note note.
Ah.
Yeye anaendesha V8, Lexus, Harrier, hizo.
How was everything?
Everything was nice.
Na nasikia alikuwa anatoa ukiweka. What's happened?
Lakini alinidunga ile kali. We,
Sasa nasikia ilikuwa moja peke yake.
ya wa Malisafi. Kwani unataka kuni
Si wewe ulisema ilikuwa moja tu, ya pili ilikuwa naweka katoa.
ya Malisafi bijoga yawa.
Ulinyonya, nasikia ulinyonya. Hey, nice to meet you. Nice to meet you today. You look good.
Ya, ilikuwa tamu, nilinyonya by the way.
Eh? Ulinyonya.
Yeah.
And everything was good.
Na hii pepo ya kudate online unaweza achana nayo.
By the way, siwachane nayo. Ukipata wanaume wacha kuleta hapa.
Ufiche tu. Cindy, unaweza ficha siri yako ya kudate online na uachane kabisa na mtu asijue unadinya nani this time round. After huyu Joe, sasa Mungu unajua atakupea mtu. Unaweza ficha.
Eh, mi sitaki.
Utaki.
Wewe huwezi sema utaki, utataka tu lakini tufiche tu this time round. Ficha tu.
Hmm?
Umesaficha ukipata manyanga.
Sitaki mtu.
Don the King ako.
Wewe ukae hata wiki mbili, wewe wiki ngapi mbili hivi?
Okay, wacha nikwambie Cindy, leo ni siku ya kuconfess. Ulikuwa na mimba kweli? Confess hata Mungu anakuona. Don't lie in front of Jesus. Eh?
Edna, hebu acha niingize mkono uone kama bado sikuna damu. Acha.
Cindy unajua ataingiza tu mkono na kuonyesha Malisafi maji.
Bado iko? Hebu tuangalie.
Ndio yeye anaingiza, anataka kukuonyesha mkono yake.
Hebu angalia tuangalie.
Anaingiza mkono sahi kwa kuma.
Wacha ingize tuone.
Dasi ndio anataka kukuonyesha.
Ama
Wacha tuone, mimi ni sawa na mambo mingi.
acha nitumie tissue.
Eh, tumia tissue.
Tissue is the best.
This is the best, yeah. This is the best. Msiweke tomato. Usitumie, oh, tissue is the safi. Usitumie tomato, usiweke kwa tomato.
Hapana, tomato gani?
Ah.
Tissue ndio hii hapa.
This is the wewe ngoa.
We toka hapa Nyakwar.
Ah, Nyakwar toka hapa kama mimba zako inakusumbua, kuna mimba changa toka hapa.
Nyakwar ni bomora gagi manono gi.
Unyelewe. Na mjuluza na lamba mbona atapikangi?
Nimewahi namba yako. Cindy umemwonyesha.
Kidogo bado ndio hii hapa.
Ehe, haya. Tuangalie.
Ama hao watu wataki tissue. Mbona wana hivyo?
Hapana. Angalia confirmation.
Wamenipea warning.
Hapana, warning gani?
Comment section wananiambia stop.
Una stop kwa nini?
Stop it. I swear. Ukweli stop it, Cindy, stop it. Wanakuambia tu kweli. Stop it.
Ukiweka harufu inanuka aje? Pef pef au move. Huh? Oda si smiling. Ame disconnect, ame disconnectiwa.
Lakini Malisafi pia wewe ulikuwa unataka Cindy aweke tishu kwa kuma kuonyesha.
Yeah, sikuwa nataka kuona.
Luo man kama wewe pia unaweza ona.
Shida iko wapi? Shida iko wapi nikiona? Ilikuwa yako.
Eh, mbona una misuse mde?
Ilikuwa yako.
Hata kama Malisafi ni dada yako.
Ai, wacha nikuambie. Mimi napenda
Dada yako ako kwa kamera, dada yako example. Dada yako, you are real sister. Ako kwa kamera anaingiza tishu kwa kuma anaonyesha watu you are real sister.
Dada zangu sio kwa dada zangu wacha nikwambie, waliofunzwa na mama hufunza na ulimwengu.
Saa zingine kuna vitu ukiambia mtu kumbuke uko na sister.
Sina nafunza na ulimwengu.
Ah, moko
Wacha tuendelee nayo. Dada zangu walifunzwa na mama zao.
eh.
Sina nafunza na ulimwengu. Eh.
He's using you kukudhalilisha. Hey, watu 4000 kwake. Hey.
Kwa jana mimi nimeona mingi. Akina huyu mchana inamaanisha ule akisisi men wa dogs. Mimi nikiona tu hata wacha nikwambie
Yaani ule macho kumaanisha umeshaachana na huyu kijana.
Wacha nikwambie wewe sasa mwingine wakamwacha. Nyakwar Janeko, mimi nikiona tu hata hapa line ya chupi ni black, one and turn off. What about damu?
Line ya chupi ni nini?
Umeona ile line ya chupi ya white? Alafu hapa mahali imeshika kiu nini? Nyama ya kiuno hapa. Umeona kuna kauchafu inakwanga hapa round. Utapata dem ame sweat.
Wacha nikwambie, kwa hiyo sasa kwambia. Kuna dem alinipeaga doggy style, alikuwa na matako, alikuwa ananuka sonde mpaka ili turn off. Sonde. Umoja ya kwanza tuliweka style ya Yesu. Tuka nini sikusikia harufu ya sonde. Wacha iname. Sio poa. Akijaribu muoge. Mkiingia mnaoga, ile sweat, ile friction ya sweat ya matanyasha yako kubwa. At least inaisha. Haya. Niambie, mmoja anataka kuserve chai ya nini? Tucheze game guys, wacha tucheze game tatu ni host mtandao. Tafadhalini. Si ndio?